Na mtazamaji wa Breez Online TV, wakati huu tukiwa tunaendelea kukuhabarisha habari mbalimbali zinazoendelea kujiri ndani na nje ya Tanzania, hususan zile ambazo zinaloligusa kanisa Takatifu Katoliki la Mitume. Ninakuletea taarifa ambayo sio nzuri kwa kanisa Katoliki, ambayo inamhusu Padre Isaac Achi aliyechomwa moto akiwa hai katika makazi ya parokia, huku padri mwingine akijeruhiwa kwa risasi na majambazi. Habari hii ilivyoripotiwa na idhaa ya Kiswahili ya Radio Vatican inasema ni kwamba nchini Nigeria kwa mara nyingine tena padri wa kanisa Katoliki ameuawa kwa kuchoma moto, huku msaidizi wake akijeruhiwa kwa risasi nyuma ya mgongo wake akiwa anakimbia kutoka nyumba ya parokia yao. Kwa mujibu wa polisi nchini Nigeria kuhusiana na paroko wa parokia Padre Isaac Achi aliyekufa kwa kuchoma moto uliosababishwa na majambazi waliojaribu kuingia katika makazi ya parokia ya Mtakatifu Petro na Paulo huko Kolfin Karo, jimbo Katoliki la Minna, mkoa wa Paikoro, wakati paroko msaidizi Colin akidaiwa kupigwa risasi mgongoni wakati akijaribu kukimbia na sasa amelazwa hospitalini. Kabla ya mapambazuko ya Dominika ya 15 Januari 2023 asubuhi katika eneo hilo nchini Nigeria, kundi la majambazi lilivamia makazi ya parokia ya kanisa Katoliki la Mtakatifu Petro na Paulo huko Kolfin Karo na kumuua Padre Isaac Achi na kumjeruhi mshirika wake Padre Colin katika mgongo wake. Vikosi vya ulinzi na usalama vilipowasili, wavamizi hao waliacha nyumba hiyo kwa kuichoma moto na hivyo kusababisha kifo cha Padre Achi. Akithibitisha kutokea kwa shambulio hilo la kikatili na la kusikitisha lililotokea majira ya saa 3 asubuhi, mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya umma wa jeshi la polisi katika jimbo hilo Bwana Wasiu Abiodun amesema kuwa majambazi hao walijaribu kuingia kwenye makazi hayo, lakini walishindwa na kuwasha moto na kuiunguza nyumba hiyo. Wakati huo huo, paroko aliuawa kwa kuchoma moto. Timu za mbinu za kipelelezo za polisi, kwa mujibu wa Abiodun, walithibitisha kuwa zilitumwa mara moja kwenye eneo la tukio, lakini majambazi hao walikimbia kabla hawajafika. Mwili wa Padri Isaac ulipatikana na wakati huo Padri Colin akipelekwa hospitalini kwa matibabu, na hii ni kulingana na tovuti ya jimbo Katoliki la Minna ambapo inaelezwa kuwa padri huyo alilazwa hospitalini kwa haraka. Naye Bwana Ogunde Oyeji, kamishna wa polisi wa serikali, alituma kikosi cha kulinda eneo hilo na juhudi zinaendelea kuwakamata washambuliaji, huku uchunguzi wa shambulio hilo la kusikitisha ukiendelea. Ukifuatilia kwa makini utapatana na taarifa hii pia ikiwa imeripotiwa katika mtandao wa idhaa ya Kiswahili ya Radio Vatikani. Ni mashambulio ambayo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara nchini Nigeria, na hivyo tunaalikwa watu wote tuendelee kuliombea kanisa Katoliki, hususan katika yale mataifa ambayo yanayokumbana na changamoto mbalimbali za kiusalama. Mimi naitwa Isaac Mziwana na hii hapa ni Breez Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu, usisahau kulike na kushare taarifa zetu ili kuwafikia watu wengi zaidi katika muktadha wa kuendelea kuhabarisha na habari mbalimbali. Panapo majaliwa tukutane wakati mwingine katika taarifa nyingine.